Kisa kimoja kimepita, nimeelezwa na daktari mmoja rafiki yangu. Asema katika kazi zake aliwahi kufikiwa na mwanamke na mume wake katika kliniki yake. Haya, mumekuja mwasemaje? Ah, sisi tumeoana karibu sasa mwaka mzima hatujapata mtoto. Hujapata mtoto. Mmefanya hivi, mmefanya hivi, mnafanya hivi, mnafanya hivi, mnafanya hivi, mnafanya hivi. Akazungumza mambo mengi, akawauliza. Kwa hivyo akawaita mmoja mmoja. Akamwita kijana kwanza, akamuuliza maswali yake, kaandika. Akamwita msichana. Akija akishtuka, msichana ni bikira, hajaharibiwa na mume wake kwa mwaka mmoja. Chongeni sana na ufala huo, watu wasiwe mafala namna hiyo. Msichana alikuwa na mwili mzuri, msichana alikuwa mashallah mashallah, katika baadhi ya viungo vyake vya mwili vinavutia sana. Sasa jamaa akifika akilalia kifua lishalia lishamalizika. Akifika akilazwa mapajani ashamalizika. Mtoto wa kike amwangalia, yeye ni mgeni mambo haya, aona labda ndivyo afanywavyo. Amwita mtoto wangu wewe, alikuwa mtu mzima daktari. Huyu msichana wewe hujamgusa, utapata vipi mimba wewe? Kwani Mariamu huyu mwana wa Imran? Sijamgusa vipi? Mbona hujamgusa, hujafika kule mtaani, wewe hujafika. Kuna wewe malizikia huku juu tu. Sasa ngieni ndani mafundishe, hakuna namna. Ngieni ndani mafundishe. Sikiza wewe bibi, ukisikia huyu hajagusa mtaa huu, hajafika hapa, hakuna kitu amefanya. Kwa hivi msahilishie huyu. Ndio Mtume akamwambia mwanamke awe mutabarrija kwa mume wake, ajitawanye, kwa sababu huyu jamaa ni yumo katika mbele watu patasbihi tu hivi nini, kusaliwa Mtume tu hivyo kufanyaje? Kuna mtoto wa watu huyo mmaliza bwana mwaka mzima shekh, akafundishwa na yule daktari, akajaribu, akamwambia namjaribu kuripoti kwangu kila wakati nione vile progress ambavyo yaendelea. Wakaenda wakajaribu, just after a few weeks wamemjia daktari, huyu sasa atapika, huyu atamwambia ambia sasa umelenga, lakini ulikuwa ufanye kitu wewe. Na usione watu hawa ati kwa hai mamo, hiki ni kisa cha karne hii. Mamo watu ndani ya majumba yao, mwanamke maisha mwanamke hatosheki, kwa sababu mume wake hata kama yuangia akichoma tu kidogo lishaanguka. Kwa hivi mambo kama haya, kuwe mwanamke ukishamjua mume wako yuko hivyo, mzuie kuingia kwanza, jaribu utukutu mwingine, jaribu jaribu jaribu, angalau na wewe upate rehema ya Mwenyezi Mungu. Sasa yeye tu Mtume amekataza kabisa kwamba mtu mwanamume atoke kabla mke wake hajatosheka. Na maskini kwa ilivyo, watoto wa kike wameumbwa na unecha wa kuona haya katika baadhi ya mambo, hawawezi kucomplain pale, hawawezi kuichukulia. Kuna bibi mmoja mimi nakumbuka ameachwa kwa sababu alimuona mumewe kuna mambo kadhaa hamfanyii, akaenda akazungumza na wenzake wakampa CD. Si promote mimi mambo haya kwamba watu wajifundishe through uchafu ule, lakini akamletea mume wake akamwambia, hili limfanywa na huyu, wewe ufanye hili limfanywa, wewe unataka kuniletea mambo ya kihuni sio? Ikawa balaa, kesi kubwa, kila mmoja akaenda kwenye nyake. Ambapo ikiwa wajua udhaifu wako, vumilia ufundishwe, vumilia uambiwe, vumilia. Mtoto wa kike amekaa kwa sababu yeye atarajia kupokea, ana haki ya kuwa na haya. Sasa wewe fundi, usende tu, jaribu kuuliza wenzako, jaribu kuwa mwepesi. Mtume ameulizwa, mwana Aisha ameulizwa, masahaba kadha wa kadha wametoa, wameulizwa mambo haya, si junaha. Usiulize kwa njia mbovu, uliza kwa njia nzuri za Kiislamu, utapata tu najaha. Naam.